Pesa kupitia simu za rununu Hillary Langat Matindwet ama anayejulikana na wengi kama David Mutai ameachiliwa kwa dhamana na mahakama ya Kiambu. Hii ni baada ya mahakama hiyo hapo jana kukataa ombi lake la kukataa kuachiliwa kwa dhamana.
Kulingana na agizo lililotolewa na hakimu mwandamizi Merisia Opondo, mshukiwa huyo ameachiliwa kwa bodi ya 500,000 au mdhamini wa kima kama hicho au pesa taslimu 300,000.
The respondent, pending the conclusion of the investigations, may be released on a bond of 500,000 with one surety of similar amount or a cash bail of 300,000, and in addition, he should execute a personal recognizance of 500,000.
Langat aidha ameagizwa kufika katika afisi ya maafisa upelelezi kila baada ya siku 2. Aidha, hatua hii itawasaidia maafisa hao kukamilisha uchunguzi wao.
Any event, the case will be mentioned in court in the event the investigating officer has concluded his investigations and requires the accused to take plea. And for that purpose, the investigating officer should notify the accused person to present himself in court for plea. There is a right of appeal 14 days from today.
Upande wa mashtaka aidha, kulingana na jaji, haukuridhisha mahakama ukitaka kuendelea kuzuiliwa kwa mshukiwa huyo.
I am grounded on the fact that no compelling reasons have been given to warrant the respondent to be detained or denied bond pending the conclusion of investigations. In granting of bail bond, I have considered the nature of the intended charge the respondent may face, including the possibility of the respondent being a flight risk, among others. Consequently, this court finds no merit in the present application by the prosecution, and I proceed to dismiss the same.
Uamuzi huo umepokelewa vyema na mawakili wake mshukiwa wanaohoji kwamba kesi hiyo haina mizizi kwani hakuna Mkenya yeyote ameandikisha ripoti kuhusiana na ulaghai unaodaiwa.
And we welcome the decision. The decision and ruling has nourished and flourished our jurisprudence. The ruling has been delivered, and as said, that ruling has enhanced the rule of law.
It is a win for the law and the Constitution because clearly there are no reasons to continue the detention of our client. And we just want to emphasize that going forward, the jurisprudence of this country has been built.
Mshukiwa anadaiwa kutekeleza wizi huo kwa watu wengi, akiwemo mbunge mmoja aliyeporwa kitita cha zaidi ya 900,000. Anatarajiwa kufika mahakamani tena tarehe 19 mwezi huu. Edwin John Mokora, LookUp TV.
Na baada ya